Tumechoka. Kama umeenda tu na haukuketi chini, basi mimi kama daktari wa kienyeji nasema wewe uko sawa. Hata katika maelezo ya liturujia ya leo inasema ikiwezekana basi fanya mahubiri mafupi. Nchi yetu ni nchi ya matatu. Ukienda barabarani sasa matatu ni tele. Tunaposafiri tunategemea matatu. Na hata wanasiasa pia wanasema wana mambo matatu. Na leo pia misalaba ni mitatu. Ikiwa misalaba ni mitatu, mimi nataka kukuuliza, je, wewe umebeba msalaba upi? Kwa hakika ule wa Yesu Kristo wewe na mimi hatuwezi kuubeba. Inabaki misalaba mingapi? Na hiyo misalaba miwili ni ya watu wa aina gani? Ni ya wezi. Sasa hiyo ndio misalaba miwili ambayo imebaki sisi kubeba. Sasa katika mahubiri ya leo nataka tuone misalaba hii mitatu. Kama hatuwezi kubeba ya Yesu kwa sababu yake ilikuwa ni ya ukombozi kiasi kwamba hakuna mwingine yoyote angeweza kubeba na msalaba huo. Misalaba hiyo mingine miwili iliyobaki ilikuwa ni mmoja ya yule mwizi ambaye alikuwa mkono wake wa kushoto na yule mwizi mwingine aliyekuwa mkono wake wa kulia. Yule mwizi aliyekuwa mkono wake wa kushoto tunaambiwa alikuwa ni mwizi ama muasi. Katika Biblia huwa haimtaji yeye kuwa jina lake ni nani, lakini kihistoria ama katika maandishi mengine wanasema anaitwa Gestas. Huyu ni mwizi aliyekuwa mjeuri, mwizi aliyekuwa na matusi, mwizi alikuwa mwizi sugu. Hata akiweko pamoja na Yesu msalabani, huyu hakuwa na heshima hata kidogo. Alimwambia, wewe ambaye ulikuwa unaponya wengine, wewe ambao ulikuwa unatoa wengine pepo, sasa mbona usifanye jambo? Tuondoke katika msalaba huu, mimi na mwenzangu pamoja na hata wewe. Alikuwa mwizi mwenye kiburi sana. Yeye hakuweza kuguswa hata na kwamba Kristu yuko pamoja naye. Huyu ambaye ameteswa, amehukumiwa bila sababu yoyote. Yeye na mwenzake walikuwa wamefanya madhambi na walistahili hukumu waliokuwa nayo. Lakini hapo katikati yao pamewekwa mtu ambaye alifanya mema, hakumkosea mtu, alifanya mazuri, alifanya miujiza watu wakala, alifanya mambo mengi. Lakini yeye sasa watu wamesema hawamtaki, asulubishwe. Wapewe tena mwizi mwingine Baraba aweze kuachiliwa, na huyu Yesu asulubishwe. Mwizi wa pili anaitwa mwizi mzuri. Sijui kama kuna mwizi mzuri. Inaweza kuwa kuna mwizi mzuri. Kuna hadithi moja ya wezi, na hawa wezi walikuwa na kujipanga jioni Na wanaambiana mahali ambapo wataenda kuiba, kila mtu anapewa sehemu yake atakayoenda kuiba. Na basi walipokuwa naiba jioni hiyo, wanaleta vitu vyote walivyoviiba mahala ambapo walikuwa wanaishi. Basi ikawa kwamba wameenda na kila mtu ameenda amefanya kazi yake vizuri. Jioni kila mtu analete, anaonesha kile ambacho amekiiba. Pakawa na mmoja amelete chalice ile ya kanisa, na yule mwizi kiongozi wao alipoiona akamuuliza, na wewe umetoa hiyo wapi? Akamwambia, si ulinipa sehemu ile karibu na kanisa kule? Basi hapo ndipo niliingia na nikapata hiyo. Basi yule kiongozi wao akamwambia, hapana, hiyo rudisha, hiyo huwa hatuibi. Huyo ni mwizi mzuri. Na huyo ni mwizi kama huyu ambaye alitundikwa pale msalabani pamoja na Yesu. Katika historia za kanisa ama maandishi wanamuita Dismas. Na Askofu Fulton Sheen alimuita akasema, huyo hata mbingu aliiba. Aliiba hata mbingu kwa sababu dakika ya mwisho yeye mwenyewe alibadilika. Naona amebadilika hata akaanza kumkashifu yule mwenzake mwingine aliyekuwa anaambia Yesu awaokoe. Alimwambia, wewe hata heshima hauna, sisi tunastahili tuliyotenda. Huyu mtu hata hajafanya jambo lolote. Na baada ya kusema hayo akamwambia Yesu, unikumbuke. Wewe ni mwizi mzuri. Kwamba yeye alitambua udhaifu wake na hata mwishowe pale msalabani akawa ni wa kuomba msamaha. Na ndiye alimwambia Jesus, remember me in your kingdom. Na Yesu akamwambia, leo hii utakuwa nami paradiso. Huyu dakika ya mwisho alipokea neema kutoka kwa Mungu. Lakini leo hii tunaalikwa na kanisa kutafakari ule msalaba mmoja wa kipekee, msalaba ambao haufanani na msalaba mwingine wowote, msalaba ambao hata yule Yusufu wa Arimathea aliyemsaidia Yesu kubeba hangeufikisha Kalvari na aweze kutimiza lengo la msalaba huo. Msalaba huo ulikuwa ni msalaba wa matumaini. Ulikuwa ni msalaba ambao dhambi za dunia zilikuwa ziweze kutundikwa. Hapo ndipo ambapo Kristu alionyesha upendo wake mkubwa, kwamba alikubali kufa kwa ajili ya dhambi, dhambi ambazo hazingeondolewa na njia nyingine yoyote isipokuwa njia ya mwana wa Mungu kufa msalabani. Kwa hivyo hiyo ndiyo msalaba ambao tunasema ni msalaba wenye uwezo na ni msalaba wenye nguvu, kwa sababu ndani ya huo msalaba pamepatikana msamaha wa dhambi, na kwamba sisi tuliokuwa tumefungwa katika hiyo minyororo ya dhambi sasa tumewachiliwa. Kristu alichukua mahala petu. Kristu alichukua laana ambayo sisi tungeweza kuipata. Kristu alichukua aibu ambayo sisi tungeweza kuwa nayo. Na kwa upendo wake mkubwa amechukua msalaba huu kwa ajili yetu sisi. Msalaba huu pia ni msalaba wa kutuonesha wema ama uzuri ambao Mungu anataka sisi tudumu ndani yake kila mara. Hangaliteseka kiasi hicho kama Mungu hana nia ya sisi tuweze kuwa watakatifu, ama kama Mungu hana nia ya sisi tuweze kuwa watu Ya msalaba huu inatuelekeza sisi basi kuweza kutafakari upendo mkubwa huu ambao Kristo mwenyewe ametuonyesha. Leo hii tunapokumbuka kifo chake, wale wakuu wa makuhani, wale waliomtundika msalabani, wanaenda nyumbani wakiwa wanashangilia, wakiwa wana ujasiri mwingi, kwa sababu wamekamilisha kazi yao. Mawazo yao ni mafupi, hawajaelewa Biblia kikamilifu, hawajashika yale ambayo Kristo aliyasema. Furaha yao itakuwa ni furaha ya muda mfupi. Basi